Biashara, ufufuo wa ndoa, ufufuo wa kazi, yani ufufuo wa kimaisha, ufufuo wa afya. Yani semina hii tunazingatia masuala ya resurrection kwa sababu tuko kwenye wakati wa Pasaka ambapo tunaangalia the death and the resurrection of our Savior. Kwa hivyo hii ina utofauti sana, imebeba neema na upako tofauti na shida.
Sasa nikwambie kwa haraka ni kwa nini watu wanakufa, ilhali tunaona kwenye maandiko ya kwamba tuna ahadi za kuishi maisha marefu. Lakini unauliza Dr. Natasha na Bi Natasha, ni kwa nini watu wanakufa kabla ya wakati? Tusome Ephesians, mkarimani wangu, chapter 6 verse 2 and verse 3.
Waefeso 6 mstari wa pili na mstari wa 3. Waefeso 6:2-3. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Now listen, number 1, kutowaheshimu wazazi. Yaani wazazi wa kimwili na vile vile wazazi wa kiroho. Salamia jirani yako, mwambie waheshimu wazazi wako.
Waheshimu wazazi wako.
Your biological parents
Wazazi wako wa kimwili
determine where you come from,
wanaamua unatokea wapi, asili yako au ukoo.
your origin, and they are also important
Hiyo ni muhimu pia,
because they brought you into this world.
kwa sababu wao walikuleta duniani hapa.
Then we have your spiritual parents that determine where you are going.
Halafu kuna wazazi wa kiroho, wao wanaamua unakokwenda.
And God has given us a promise that just by honoring them,
Na Mungu ametupa ahadi, kwa kuwaheshimu tu
it shall be well with us and we shall live long.
itakuwa heri na sisi, alafu tunaishi maisha marefu.
Can you imagine just by honoring Mama,
Yaani kwa kumheshimu tu mama, Mama Rwakatare,
Bishop Gertrude Rwakatare, that the Bible is promising us that it shall be well with us?
Biblia inatuahidi kwamba tutakuwa heri kwetu.
When it is well with us, we shall prosper.
Tukiwa heri tunafanikiwa,
When it is well with us, we shall increase.
tukiwa heri tunaongezeka,
When it is well with us, we shall multiply.
tukiwa heri tunazidishwa,
When it is well with us, we shall bear fruit.
tukiwa heri tunazaa matunda.
The Bible is promising us, just by honoring our mother Bishop Rwakatare, that we shall live long.
Biblia inatuahidi kwa kumheshimu mama yetu tu tutaishi maisha marefu,
That means we shall overcome many crises.
tutashinda matatizo mengi,
We shall survive many crises.
tutahimili migogoro mingi,
That means that sicknesses that are killing others will not kill us.
magonjwa yanayoua wengine hayatatuua sisi,
Just by honoring the grace that is upon her life.
kwa kuheshimu neema tu juu ya maisha yake,
Salamia watu wawili waambie tumpende mama na tumheshimu mama.
Tupende mama na tumheshimu mama.
Salamia watu watatu waambie tumpende mama na tumheshimu mama.
Tupende mama na tumheshimu mama.
So that it can be well with us.
ili iwe heri na sisi,
And so that we can live long.
alafu tuishi maisha marefu.
Ili tuishi maisha marefu na iwe heri na sisi. Salamia mtu, mtangazie hayo mambo mawili ambayo unayapata tu kwa kujiunganisha na kwa kunyenyekea chini ya upako ulio juu ya Mama Rwakatare. May it be well with you.
Iwe heri kwako.
Salamia watu watatu waambie iwe heri kwako na uishi maisha marefu.
Iwe heri kwako na uishi maisha marefu.
Salamia watu watatu waambie iwe heri kwako na uishi maisha marefu.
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 Hiyo ni ahadi ambayo Biblia inatupatia. Kwa kuheshimu tu mama yetu itakuwa heri kwetu na tutaishi maisha marefu. Sema ninapokea.
Ninapokea, napokea.
Sema ninapokea. Sema nitaheshimu, nitampenda mama, nitasimama na yeye, nitasimama na kazi ya Mungu na itakuwa heri kwangu na nitaishi maisha marefu.
Nitaheshimu, nitampenda mama, nitasimama naye, nitasimama na kazi ya Mungu, na itakuwa heri kwangu, na nitaishi maisha marefu.
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Yeah!
Hey, unauliza ni kwa nini watu wanakufa kabla ya wakati? Sababu ya pili, Proverbs 29:18.
Mithali 29:18.
Proverbs 29:18.
Mithali 29:18.
Kiingereza inasema where there is no vision the people perish.
Pasipo na maono watu hupotea.
Kwa hivyo kukosa maono. Hallelujah. Kukosa maono. You need a vision.
Unahitaji maono.
Where there is no vision,
Pasipo maono Watu wanaangamia au wanapotea.
People perish. You can never achieve in your life
Hutaweza kufanikisha maishani mwako
what you have not conceived in your heart.
kile ambacho haujakibeba moyoni.
You cannot move from where you are
Huwezi kuondoka mahali ulipo
until you see beyond where you are.
mpaka uone zaidi ya pale ulipo.
What you don't picture, you can't capture.
Kile hauwezi kupiga taswira, hauwezi kukikamata.
Sababu ya tatu, Proverbs 10:27.
Mithali 10:27.
Proverbs 10:27.
Mithali 10:27. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Kutokumcha Mungu. Salamia jirani yako mwambie kutokumcha Mungu. Salamia mtu mwambie kutokumcha Mungu. Sababu ya nne ni kumwekea Mungu mipaka. Na hii utasoma ukienda nyumbani, Zaburi 78, mstari wa 40 na 41. Salamia mtu mwambie kumwekea Mungu mipaka. Sababu ya tano, na hii utapata kwenye kitabu cha Kutoka, Exodus. Can you read that one? I feel this one is very important. Exodus 23:25 to 26.
Kutoka 23, 25 na 26.
Na hii inazungumzia wakati mkarimani anaifungua, kuto kumtumikia Mungu. Salamia mtu mwambie mwaka huu mtumikie Mungu.
Mwaka huu tumikie Mungu.
Yaani hata kama ni kuosha kanisa, kama ni kuingia kwenye waimbaji, uombezi, kwenye kutoa, mtumikie Mungu kwa moyo wako, kwa mali yako. Salamia jirani yako mwambie tumtumikie Mungu, mtumikie Mungu.
Tumtumikie Mungu, mtumikie Mungu.
Aha, Exodus.
Kutoka 23, 25, 26 nasoma, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako
Atakibarikia chakula chako na maji yako.
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Anaahidi pia ukimtumikia ataondoa ugonjwa katikati yako. Aha.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba,
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Aha. Mungu anaahidi kwa kumtumikia, hesabu za siku zako atazitimiza. Sema napokea.
Napokea
Then sababu ya sita, ili nikwambie ya mwisho tuombe, ni Romans chapter 6 and verse 23.
Warumi 6:23.
Yani maisha ya dhambi. Hii inazungumzia maisha ya dhambi. Read for us.
Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Salamia jirani yako mwambie maisha ya dhambi.
maisha ya dhambi.
Na sababu ya saba ni kukosa bidii katika kumpenda Mungu. Sema amen.
Amen.
Utasoma John 14:21 ukienda nyumbani. Kila mmoja simama juu kwa miguu yako.
Yohana 14:21.
Thank you Jesus.